Uongozi wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Kigoma, kwa niaba ya wanachama wote Kigoma, tunatoa pongezi nyingi kwa kamati kuu ya chama chetu kufuatia uamuzi uliofanya katika kikao chake cha tarehe 5 mwezi wa 12 jijini Dar es Salaam kukiruhusu chama kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar kama ambavyo katiba ya Zanzibar inaelekeza. Kamati kuu pia ilitoa idhini kwa madiwani, wawakilishi na wabunge waliotangazwa waende katika mabaraza yao kuwakilisha wananchi. Kutokana na hatua hiyo, kamati ya uongozi ya chama taifa ilikaa na kuteua jina la mwanachama mmoja kwa ajili ya kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na mwanachama aliyeteuliwa ni mwenyekiti wetu wa taifa ndugu Maalim Seif Sharif Hamad. Sisi viongozi wa chama mkoa wa Kigoma tumepokea taarifa hizo zote kwa furaha na tunaziunga mkono kwa kauli moja. Chama kimefanya maamuzi sahihi kwa mustakabali wa taifa letu. Sote tunafahamu kabisa namna ambavyo dola la Chama cha Mapinduzi lilivyopora uchaguzi wa Oktoba mwaka huu na kujinyakulia ushindi usiokuwa halali yao. Nafasi chache tulizoachiwa si tu ni haki yetu ndogo katika sehemu kubwa ya tulichodhulumiwa, bali ni fursa ya kuwaonesha wananchi kwamba wawakilishi kutoka ACT Wazalendo ni viongozi makini na wenye sifa za kuwaongoza. Kwa hivyo kususia ni kuwapa faida wale waliodhulumu haki za wananchi kwa kuharibu uchaguzi, ili wananchi wasiongozwe na watu waliowaridhia. ACT Wazalendo imekataa kumsusia nyani mashamba ya mahindi. Tunaamini uwepo wa wawakilishi wetu hao kwenye vyombo vya maamuzi si tu itasaidia uhai wa chama katika kusikika sauti yake, lakini pia kwa uchache wao watapambana kuzuia hujuma na hila za Chama cha Mapinduzi kinazopanga wakati wote kuharibu mifumo ya uongozi wa nchi ambayo imekuwa ikipelekea ukosefu wa haki katika nchi. Tunaamini uchache wao si hoja, hoja ni uwezo wao wa kusimamia na kutetea masilahi ya msingi ya nchi. Tayari Maalim Seif Sharif Hamad amekwisha kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Tunafarijika kwamba sehemu kubwa ya wananchi wa ACT na wananchi wa Zanzibar walipendekeza Maalim Seif aingie serikalini. Kwa hivyo ana baraka zote za watu wake. Sisi tunamfahamu vizuri kiongozi wetu huyu, ni kipenzi cha Wazanzibari. Hatuna shaka hata kidogo kwamba atasaidia kuleta utulivu kwa wananchi wa Zanzibari na ataleta umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi, kwani ndiye kiongozi anayekubalika zaidi katika jamii ya Wazanzibari. Zaidi ya hayo, uwezo wake mkubwa wa kiuongozi unatupa imani na matumaini kwamba atakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wa Zanzibari katika kuwavusha kutoka katika madhira waliopitia na kutengeneza mustakabali mwema wa nchi hiyo. Tunampongeza sana Maalim Seif Sharif Hamad kwa kukabidhiwa dhamana hiyo na chama na tunamtakia kila laheri katika utumishi wake kwa Wazanzibari. Aidha, tunamshukuru na tunampongeza sana kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe ambaye ni mbunge wetu wa Kigoma mjini aliyedhulumiwa kwa kutoa baraka zake zote katika maamuzi haya ya chama. Kwa hakika ndugu Zitto anazidi kuonesha na kudhihirisha uwezo wake mkubwa wa kiuongozi. Amekiongoza chama kufikia maamuzi sahihi. Maamuzi haya kikiwa kimoja na sote kwa pamoja tunasimamia maamuzi haya.
Sifa muhimu ya kiongozi ni kuona mbali na kuwaelekeza watu wake mwelekeo huo. Katika hili Zitto amekiongoza chama chetu kuona mbali katika uelekeo sahihi. Maamuzi haya ni kwa maslahi ya mustakabali wa nchi yetu na chama chetu kwa ujumla. Ni maamuzi yaliyotokana na maoni yetu wenyewe kama viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo. Sisi Kigoma tunayaunga mkono na tunatoa shukrani ushirikiano wote kwa viongozi wetu wa kitaifa katika kuyatekeleza. ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.